I say nimekutana na hii story ya mshikaji ambaye amefunga goli la kwanza kwenye gemu ya Australia dhidi ya Turkey. Kumbuke kwamba leo kwenye gemu ya Australia dhidi ya Turkey, Australia waliibuka washindi kwa magoli 2-0, ambapo goli la kwanza lilifungwa na mshikaji ambaye anaitwa Nestory Irankunda. Huyu jamaa bwana unaambiwa ni Mtanzania kabisa, yani kwa sababu alizaliwa Tanzania lakini wazazi wake walikuwa ni watu wa Kiburundi, lakini mshikaji ameamua kuchagua Australia. Sasa ilikuwaje? Unaambiwa mshikaji amezaliwa mwaka 2006 tarehe 9 mwezi wa pili, na alizaliwa katika kambi ya wakimbizi pale mkoani Kigoma. So baada ya kuzaliwa mshikaji alifanikiwa kukaa pale mpaka mwaka 2010 na wazazi wake, lakini hali ilikuwa duni kidogo, yani lifestyle ambayo alikuwa anaishi na wazazi wake ilikuwa si ya kuridhisha, mpaka ikapelekea kwamba wazazi wake ili kusurvive kukopa sana, yani mzee ili asurvive labda kwenye swala zima la kula au swala zima la malazi pamoja na kutibu, mzee aliamua kukopa kuhakikisha kama mwanae ana survive. So mwaka 2010 wakaamua kuondoka, walipata udhamini wa kuondoka kwenda nchini Australia, ambapo ndo rasmi sasa bwana Nestory Irankunda aliamua kuhakikisha kwamba anapambana kuhakikisha kwamba kipaji chake hakipotei. So baada ya pale bwana rasmi mwaka 2021, yani tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2021 alipitia songo mbingo nyingi, lakini alifanikiwa kusajiliwa kwenye klabu kubwa pale nchini Australia ambayo inaitwa Adelaide United. So kwenye hiyo klabu ukisema icompare kibongobongo basi uweze kuanza kuitaja klabu ya Simba au Yanga. So mpaka pale ndo alipoanza kutoboa. So mwaka 2021 alisajiliwa kwenye klabu hiyo hapo, alafu mwaka 2024 sasa mshikaji aliamua kusajiliwa na klabu kubwa pale barani Ulaya ambayo inaitwa Bayern Munich. Unaambiwa alisajiliwa kwa dola euro za Kimarekani milioni 5, yani euro milioni 5 kibongobongo ni kama bilioni 15, inategemea na dola hiyo I mean euro hiyo siku imepanda au imeshuka. So baada ya kusajiliwa kwa dau hilo bwana, unaambiwa mshikaji aliamua kuja kuclear madeni ya mzee wake yote ambayo alikuwa anadaiwa hapa Bongo, ili ahakikishe kwamba anaachana nao mazima yani. So baada ya hapo mshikaji hakuweza kusurvive pale Bayern Munich, lakini baada ya hapo alimtoa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya Switzerland ambayo inaitwa Grasshopper. Baada ya kukaa kama mwaka mmoja pale Grasshopper, mwaka 2025 sasa ameamua kupata klabu ambayo inaitwa Watford, ipo pale wanasema ipo championship pale nchini Marekani, ambayo yani championship pale England. So mshikaji alikuwa na option tatu za kuhakikisha kwamba anasimamia taifa lipi ambalo yeye ambalo anaweza akacheza kama mchezaji wa timu ya taifa. Akaamua kuchagua Australia bwana dhidi ya Tanzania, lakini dhidi ya Burundi. Of course mimi namuelewa mshikaji kwa sababu ameamua kuangalia future, lakini pia maslahi mbele. Tukumbuke kwamba kuna wachezaji wengi ambao wana asili ya Afrika lakini hawakuweza kucheza kwenye klabu zao za Afrika. Mfano Mbappe asili yake ni Mcameroon, lakini pia mama yake ni Algeria, so ameamua kuchezea Ufaransa. Lakini mchezaji mwingine ambaye pia sio mtu wa mbele, kwa mfano kama Lamine Yamal, yeye mama yake ni Lamine Yamal, yeye ni asili yake ni mtu wa Morocco, lakini anaamua kuchezea Spain. So issue kama hiyo sio issue kubwa sana, lakini binafsi kama Mtanzania nimeumia sana. Ningetamani kumuona mtu kama Nestory Irankunda kucheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ipasavyo. Nini maoni yako juu ya hii? Unatamani pia Irankunda angeamua kuchezea timu ya taifa Tanzania, au una maoni gani juu ya hili swala la Irankunda kuchezea timu ya taifa ya Australia? Na tayari ameshaaminika kwa sababu amefunga goli la pekee ambalo lilikuwa goli la kwanza kwenye kipindi cha kwanza kwenye gemu ya Australia dhidi ya Turkey. Nini maoni yako? Naonyesha maoni yako chini niambie, lakini nikusihi mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe, ni wakati wako kuhakikisha kwamba unabonyeza kitu ambacho kimeandikwa subscribe ili mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony sana zaidi kutoka Tumema. Bye bye.